In the microphone it's your girl official Rose D, na hii ni Bio Media. Kama ndo kwanza unatutazama leo, nikukumbushe kusubscribe mwanafamilia, si ndio? Ambatana nami mpaka tamati katika story hii ambayo Zuchu amewajibu wanaodai ataachwa na Diamond kisa Mama Dangote kuwa karibu na mwanae. Unajua nini? Msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava mwanadada Zuhura Othman maarufu kama Zuchu ameibuka na kuonyesha msimamo thabiti kuhusu mahusiano yake na star wa muziki Diamond Platnumz kufuatia maneno ya baadhi ya mashabiki wanaodai kuwa uhusiano huo hauna muda mrefu kabla ya kuvunjika. Zuchu ameonyesha kuchoshwa bwana na maneno ya watu kila siku ambao wanatabiri kutengana kwao na kusema wazi kuwa mahusiano hayo yana misingi imara kuliko ambavyo watu wanafikiria. Bana, kupitia mitandao ya kijamii Zuchu ameweka wazi kuwa yupo makini katika kile anachokijenga na hayuko tayari kuona watu wakiharibu heshima ya mahusiano hayo kwa maneno ni ya kejeli pamoja na dhihaka. Amedokeza kuwa mchango wake katika maisha ya mafanikio ya mpenzi wake ni makubwa mno, hivyo haoni sababu ya watu kudharau nafasi yake. Na mashabiki mitandaoni wameendelea kujadili kauli ya Zuchu kwa mitazamo tofauti tofauti. Wapo ambao wanamuunga mkono na kusifu ujasiri wake wa kusimamia kile ambacho anakiamini, huku wengine wakiendelea kutoa maoni ambayo yanaonyesha mashaka juu ya uimara wa penzi lao. Sasa hii inaonyesha namna ambavyo mahusiano yao yanavuta hisia kali kutoka kwa umma. Wachambuzi wa masuala ya burudani wanasema kuwa uhusiano wa Zuchu na Diamond ni moja ya mada zenye mvuto mkubwa katika mitandao ya kijamii kutokana na umaarufu wao na historia ya Diamond katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini Zuchu anaonekana kuwa na moyo mvumilivu, moyo wa upendo na uthubutu wa kuzungumza hadharani kuhusu kile anachokiamini. And of course kwa sasa wawili hao bado hawajaonekana pamoja kwenye matukio ya kijamii na burudani, jambo ambalo linazidisha ishara kuwa penzi lao bado limesimama imara licha ya mashinikizo ya mitandaoni. Mwanadada Zuchu ameonyesha kuwa hana mpango wa kuruhusu maneno ya nje kuathiri safari yake ya mapenzi, yuko vyema kabisa. Bana, jibu la mwanadada Zuchu kwa mashabiki ambao wanadai ataachwa na Diamond Platnumz limetokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni kati ya Diamond na mama yake ambaye ni Bi Sandra aka Mama Dangote, unaweza kumuita hivyo. Bana, Mama Dangote na mwanae kwa sasa wapo karibu sana sana sana. Yaani Diamond anatumia muda mwingi kiukweli akiwa karibu na mama yake kuliko mke wake Zuchu, jambo ambalo limekuwa likileta sasa sintofahamu nyingi mitandaoni kwamba kwa nini mama ndo awe karibu sana na mwanae wa kiume kuliko mke, au labda Zuchu kaachika. Maana sasa si jambo la kawaida, na ndio maana Zuchu bana, siku ya jana baada ya show huko nchini Kenya akaamua kukata mzizi wa fitina kwa majibu ambayo aliyatoa kwa mashabiki zake na wale ambao si mashabiki zake, lakini wanaodai kuwa ataachwa na Diamond Platnumz kisa Mama Dangote ambaye huyu ni mama mzazi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz kuwa karibu sana na mwanae kwa sasa. Mimi ninatamatisha. Nini maoni yako juu ya hili, mfuatiliaji wetu wa Biomedia? Ni vizuri kweli mama kuwa karibu na mtoto wake wa kiume tena aliyeoa? Na je, unaamini Zuchu ataachika kwa Diamond Platnumz au wanatafuta kiki tu mitandaoni? Tuandikie kwenye comment section bana, sisi tutapita nayo next video nzuri kabisa kuangazia maoni ya mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia katika kapu ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu. Yeye ameandikaje? Yeye anasemaje? Yeye ana lipi la kuzungumza, si ndio? Kama kawaida, together here next video kwa ajili ya update mbalimbali. Nikukumbushe kusubscribe kama bado. Gusa maneno yaliyoandikwa subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele, utaweza kupata notification pale tu ambako Biomedia tutakuwa tumekusogezea habari ili uhabarike. Jina langu ni Official Rose D. Endelea kutazama Biomedia, endelea kutufuatilia kwa karibu kabisa ili uweze kuwa watu ambao wanayafahamu mengi yaliyojiri katika mitandao yetu ya kijamii, hususan katika wasanii wetu hapo Bongo, si ndio? Tunakuhabarisha habari za michezo na burudani, habari za kisiasa, habari za kijamii, habari za udaku na burudani.